Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tulionayo usiku huu. Mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel mwaka huu ni kiongozi kutoka Afrika, Abiy Ahmed, waziri mkuu wa Ethiopia. Mamia kwa maelfu wamekimbia makwao katika mashambulizi ya Uturuki ya kirindima dhidi ya wanamgambo wa Kikurdi nchini Syria. Leo tunakutana na Wamasai ambao hawali nyama, chakula chao cha asili. Nini cha mno?
Na katika michezo, kesho ni kesho, macho yote ni kwa Kipchoge. Kimuhemuhe cha pamba moto cha binadamu wa kwanza kukimbia marathoni mbio ndefu chini ya dakika 2 huko Vienna.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na vile vile michezo. Mimi ni Mariam Omar nikiwa hapa London. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed ndiye mshindi wa tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka huu 2019. Ahmed ametunukiwa tuzo hiyo kwa juhudi zake za kuleta amani na maridhiano hasa baina ya nchi yake na Eritrea. Mpaka wa Ethiopia na Eritrea ulifunguliwa kwa mara ya kwanza kabisa baada ya miaka 20 mara tu Abiy Ahmed alipochukua madaraka kama waziri mkuu. Ni Mwafrika wa 12 kushinda tuzo hii. Ferdinand Omondi anaeleza safari ya Dr. Abiy.
Makubaliano kati ya Abiy Ahmed na rais wa Eritrea Isaias Afwerki mwezi Julai mwaka uliopita yalimaliza uhasama wa mataifa haya mawili na kufungua mipaka ya nchi zote mbili. Maelfu ya watu waliuawa katika vita vya kati ya mwaka 1998 na 2000. Alipochukua uongozi kama waziri mkuu mwaka 2018, Abiy Ahmed alianzisha mchakato wa amani na Eritrea. Katika siku zake 100 za kwanza kama waziri mkuu, Bwana Abiy Ahmed alifutilia mbali hali ya tahadhari nchini Ethiopia, ikiwa ni pamoja na kuachilia huru wafungwa wa kisiasa. Vikwazo kwa vyombo vya habari pia viliondolewa. Aidha, alifungua milango kwa vikundi vya kisiasa vilivyopigwa marufuku na pia kuanzisha vita dhidi ya ufisadi. Shoka hili liliwaangukia viongozi wa kijeshi na raia walioshutumiwa kuhusika na kashfa hii. Kamati ya tuzo la Nobel pia inasema Ahmed ametuzwa kwa kujumuisha zaidi wanawake katika siasa na maisha ya kijamii. Nchini Ethiopia, raia wengi walieleza kuridhishwa kwao na hatua hii.
He believes that we are all one, all Ethiopians are one.
Anaamini sisi wote ni wamoja, Waethiopia wote ni sawa, na amesaidia kutuleta pamoja, na tukiwa na mawazo kama yake ndio tutaleta mabadiliko tunayohitaji.
And unless we are all brought together and we have that mentality that we all want the same thing in our country, we cannot bring the change that we want.
He's a very
Ni mtu mwenye karama na mchangamfu, tofauti na viongozi waliopita. Hilo ni jambo la kufurahisha.
Juhudi zake za kuleta amani baina ya mataifa jirani pia zilitambuliwa. Alisaidia kurejesha uhusiano wa kidiplomasia pia kati ya Eritrea na Djibouti. Amekuwa kiungo muhimu katika mzozo wa Kenya na Somalia, ingawa kesi hii kwa sasa iko katika mahakama ya kimataifa. Katika suala la Sudan, sauti ya Bwana Ahmed pia ilisikika. Lakini kuna wengi pia watakaoona kuwa tuzo hii imewahi sana. Katika miezi ya hivi punde kumezuka tafrani za kikabila nchini Ethiopia na yamkini watu milioni 3 wametoroka makazi yao. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamemtaka Abiy Ahmed kuweka mikakati ya kukabiliana na changamoto hizi. Kamati ya Nobel imesema kuwa inatambua vizingiti hivi, ila imeona kuwa wakati huu ni mwafaka ili kuunga juhudi za Waziri Mkuu Abiy Ahmed. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Waziri Mkuu Abiy Ahmed amesema ana matumaini kuwa tuzo hii aloshinda itasaidia sana kuhamasisha viongozi wengine wa Afrika kufanya kazi katika kuleta amani. Na wakati huo huo, salamu za pongezi zimekuwa zikimiminika kutoka kila pembe ya dunia. Baadhi ya viongozi wa Afrika wametuma salamu zao za pongezi kupitia mitandao ya kijamii. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari amesema anampongeza Abiy Ahmed kwa kupewa tuzo hii kutokana na kazi yake kubwa alofanya kumaliza mzozo kati ya Ethiopia na Eritrea uliodumu kwa miaka 20. Rais wa Liberia George Weah naye amesema anaunga mkono bara zima la Afrika kwa kumpongeza waziri mkuu wa Ethiopia.
Ikulu ya Kenya kupitia Twitter imesema Rais Uhuru Kenyatta amewasilisha salamu za pongezi kwa Abiy Ahmed kwa kushinda tuzo hiyo. Na Rais wa Rwanda Paul Kagame amesema Waziri Mkuu Abiy Ahmed anastahiki kushinda tuzo hii ya amani ya Nobel na kuongeza kuwa anahamasisha Waafrika wengi kutokana na kazi zake. Naam, na sasa kuzungumzia zaidi kuhusu tuzo hii, tuko naye kwenye studio zetu za Nairobi Dr. Mustafa Ali. Dr. Ali yeye ni mtaalamu wa masuala ya kutatua mizozo na vile vile usalama barani Afrika. Karibu Dr. Ali. Tueleze, anastahili kupata hii tuzo?
Ndiyo, Rais Abiy Ali wa Ethiopia amestahili kupewa tuzo hili la Nobel kwa mambo ambayo yametajwa na kamati ya Nobel yenyewe, ikiwemo kutatua mizozo baina ya Ethiopia na Eritrea na kuendeleza ushirikiano wa kimataifa haswa hapa upembe wa Afrika na mashariki ya Afrika pamoja na kati, pamoja na ile kupanua hali ya Wahabeshi wa Ethiopia kujiwezesha na kuwawezesha wao kufanya mambo yao bila kudhulumiwa na serikali. Ukiangalia kuwa Abiy alichukua usukani wakati mgumu kwa Ethiopia, na kwa sasa amejaribu sana na nchi ya Ethiopia inaendelea mbele.
Naam. Naam, tunajua kwamba hapa kidogo kuna changamoto zinamwandama, manake hii ni tuzo kubwa sana. Unafikiri sasa hivi ni changamoto zipi zinamwandama sasa hivi baada ya tuzo?
Kwanza kabisa changamoto kubwa zaidi kwa Abiy Ahmed Ali ni kutatua matatizo ya kikabila ndani ya Ethiopia. Ukiangalia kwa muda mrefu sana uongozi wa Ethiopia umekuwa ukijumuisha kwa karibu sana na ukabila Amhara, Tigray, Somali, Oromo, na amekuwa na kazi ngumu kuleta makabila tofauti tofauti Ethiopia ili kujaribu kujenga nchi ya Ethiopia kama moja. La pili ni kuangalia upembe wa Afrika, kuna matatizo mengi. Abiy kwanza na hivi ndivyo alivyofanikiwa kupata tuzo hili. Aliweza kule Sudan kupatanisha rais, serikali na Wasudani wenyewe na kumaliza mgogoro uliokuwa ndani ya Sudan. Kule Somalia utampata Abiy ako katika mstari wa mbele. Kwa hiyo watu wengi katika Afrika ya Mashariki, Kati na upembe wa Afrika wanamwangalia Abiy na kumuita awasaidie kutatua matatizo.
Ndio.
Sijui kama anaweza kutatua matatizo haya yote, lakini kusema ukweli amejaribu kwa miaka miwili iliyopita.
Naam, kando na mataifa ambayo umetaja nje, tukiangalia nchini mwake kuna makundi kidogo bado hajaridhika na mambo anavyofanya. Kutokana na hii tuzo sasa hivi, unafikiri hayo makundi yametoa maoni yapi? Yamehisi vipi?
Na wa Ethiopia wengi sana wamejitokeza na wamempongeza Abiy. Kuna baadhi ya vikundi vichache ambavyo wenyewe hawajapendelea vile ambavyo mambo yanavyoendelea kule Ethiopia. Ukiangalia kabila la Kioromo ambaye Abiy mwenyewe ni anatoka katika kabila hilo la Kioromo, hawajapendelea sana. Wanasema kuwa Abiy hajawaweka mahali ambao wao wanastahili, lakini wajua Abiy sio kiongozi wa Kioromo, Abiy ni kiongozi wa Ethiopia. Kwa hiyo itabidi wampe nafasi ili aweze kuunganisha nchi nzima ya Ethiopia.
Naam, nafikiri kwa taarifa hizo nafikiri tumepata kile ambacho tumetaka kujua kuhusu Abiy, na huyu basi naye ni Dr. Mustafa ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kutatua mizozo na vile vile usalama barani Afrika. Naam, na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kuyapata kupitia simu yako mkononi katika bbc.com/Swahili. Na sasa basi tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Kampuni ya magari ya Ufaransa Renault imemfukuza kazi mkurugenzi wake mkuu. Thierry Bolloré amepewa kazi hiyo miezi 9 tu iliyopita. Amelalamika akisema kwamba kosa pekee alilolifanya ni uhusiano wake na mkurugenzi wa zamani Carlos Ghosn ambaye anakabiliwa na mashtaka ya matumizi mabaya ya fedha nchini Japan. Mwandishi wa habari za uchunguzi Tanzania Eric Kabendera ambaye anakabiliwa na mashtaka ya uhujumu uchumi ameomba kufikia makubaliano ya kukiri na upande wa mashtaka. Mashtaka yanayomkabili ni utakatishaji wa fedha, kukwepa kodi na vile vile kuongoza genge la uhalifu. Alikamatwa mwezi Agosti, lakini serikali imekuwa ikishutumiwa vikali na wanaharakati ambao wanasema mashtaka hayo yamechochewa kisiasa. Balozi wa zamani wa Marekani nchini Ukraine, Marie Yovanovitch, anahojiwa na wajumbe wa Congress kama sehemu ya uchunguzi wa kumshtaki Rais Trump. Anatoa ushahidi wake kwa faragha na kumaliza mashtaka ya iwapo angehudhuria au la. Ikulu ya Marekani ilisema mapema wiki hii kuwa haitotoa ushirikiano na uchunguzi huo kwa kuwa si halali kikatiba. Naam, matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar Kanasi. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na mimi ni Mariam Omar. Habari kuu usiku huu. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amesema ni heshima kubwa na amefurahia sana kupokea tuzo ya amani ya Nobel ya mwaka huu kwa kumaliza mzozo uliodumu miaka mingi kati ya taifa hilo na majirani zao Eritrea. Mamia kwa maelfu ya watu wanayakimbia majumba yao huko Uturuki ikiendeleza mashambulizi dhidi ya wanamgambo wa Kikurdi nchini Syria. Wanajeshi wa Uturuki walifika katika eneo hilo wiki hii baada ya Rais Trump kuondoa majeshi ya Marekani. Lawama za kimataifa zinazidi kuongezeka dhidi ya kampeni ya kijeshi inayofanywa na Uturuki. Wajumbe wa chama cha Republican katika baraza la Congress wanakusudia kuiwekea vikwazo Uturuki, huku Bwana Trump akijitolea kupatanisha katika mzozo huu. Chama Omar Matata anatuarifu zaidi.
Kamba hailegezwi katika shambulio hili. Majeshi ya Uturuki yanaulenga mji muhimu wa Syria ambako wapiganaji wa Kikurdi wamejizatiti. Uturuki inazikataa shinikizo za kimataifa. Mpakani majeshi yake yanaendelea kuongezeka. Wapiganaji wa Kikurdi wanafyatua risasi kujibu mashambulio. Filamu hii inaonyesha kombora likiangukia katika mji mmoja wa Uturuki. Nchini Syria, familia zinakimbia kuokoa maisha yao. Maelfu ya maili kutoka hapa, Donald Trump anapima machaguo yake hadharani.
You have the choice of bringing in the military and defeating everybody again, or you have the choice of financially doing some very strong things to Turkey so that they take it a little bit easy on really competition that is, I don't think it's being fairly treated in many ways.
Unaweza kuchagua kuleta majeshi na kumshinda kila mtu tena, au unaweza kuchagua kifedha kufanya vitu madhubuti kwa Uturuki ili walegeze kamba. Yaani, kwa kweli ushindani sifikiri umefanyika kwa haki. Tuna uhusiano mzuri sana na Wakurdi, au tunaweza kupatanisha.
Okay, we have a very good relationship with Kurds, or we can mediate.
Natumai tunaweza kupatanisha.
I hope we can mediate, John.
Natumai tunaweza kupatanisha.
I hope we can mediate.
Umoja wa Mataifa unapuuzwa sana katika enzi hii mpya ya diplomasia. Ulitoa suluhisho za kawaida.
I want to express my deep concern about
Nataka kuelezea wasiwasi wangu mkubwa juu ya kuongezeka kwa mapigano tunayoshuhudia mashariki mwa Syria. Ni muhimu kabisa kupunguza mapigano haya. Operesheni za kijeshi ni lazima siku zote ziheshimu mkataba wa Umoja wa Mataifa na sheria za kimataifa.
international humanitarian law.
Lakini hiyo itakuwa na faraja ndogo kwa Wakurdi ambao tangu awali wameyasikia hayo yote. Chama Omari Matata, BBC.
Naam, kote ulimwenguni kumekuwa na mtindo wa watu kadhaa kutokula nyama na badala yake kutumia vyakula vingine kutokana na mimea kama vile matunda, mbegu na vile vile mboga. Hii ni kwa sababu ya hali ya mazingira. Umoja wa Mataifa unasema ufugaji unachangia pakubwa sana kuharibika kwa mazingira na kuongezeka kwa athari za tabia nchi. Je, kuna watu katika jamii hizi ambazo wameitikia wito huu wa kuacha kula nyama au kupunguza idadi ya mifugo? Mwandishi wetu Andrew Ochieng ametuandalia taarifa hii kutoka Kajiado nchini Kenya, kunako Wamasai wengi.
Ni siku ya furaha katika boma hii iliyoko Kajiado nchini Kenya. Kondoo hawa ndio watachinjwa kama kitoweo Anthony Mututua atakapokuwa anasherehekea na majirani wake. Wanapelekwa mbali kidogo na ua la nyumba kwa shughuli hiyo. Lakini la kushangaza ni kuwa japo anashiriki katika shughuli hii ya kuchinja, Anthony hali nyama. Ni jambo lisilo la kawaida hapa katika jamii hii ya Wamasai. Anasema hapa ni sharti kila mtu ajitolee kusaidia.
Kwa sababu kama usaidii mtu, you are not consider kama Masai. Lazima usaidie kwa mtu kwa hata kama njia ukuli ama ufanye nini, uparticipate, kwa sababu labda wewe kesho ukisema tu na sherehe kila mtu anakuja anakusaidia, lakini kama uendi kusaidiana hakuna mtu atakuja kwako.
Baada ya kuchinja, anapeleka nyama kwa wanawake watakaotengeneza mchuzi. Kati ya wale wanaopika ni Christine, mkewe Anthony. Anasema tangu waoane amekuwa hali nyama.
Nilikuja nikamkuta tu hakuli nyama. Akikula nyama anaanza kugonjeka, anafura. Tukipika ugali na nyama, anaweza tumia ugali na maziwa ama ugali na mboga zingine ama cabbage, sukuma, mboga kama hizo.
Kushiriki katika mlo wa nyama ni muhimu sana katika jamii hii. Wale ambao hawashiriki huonekana kama hawako pamoja na jamii. Anthony anakanusha dhana hii na anasema amefuatilia mila zote za Kimasai ila tu kula nyama.
Nimezaliwa Masai, nimeleleshwa Masai, nimekuwa na ng'ombe na nini na nini. So hakuna culture yote nimeavoid, nimekuwa tangu utotoni mpaka sasa. So hakuna blank hapo katikati ya kwamba not sure me I'm not a Masai.
Wanjiru Ngororo pia ni Masai ambaye hali nyama. Ingawa mama yake anatoka jamii ya Wakikuyu, baba yake ni Masai. Isitoshe, alizaliwa na kulelewa hapa na ameishi hapa maisha yake yote. Kwa sababu hapendi sana nyama au harufu yake, wakati mwingine inambidi akwepe majukumu ya kumpikia mumewe. Ingawa Anthony na wenzake hawali nyama, bado wanalazimika kuwa na mifugo. Mifugo kwa jamii hii ya Wamasai ni muhimu sio tu katika tamaduni bali pia ni kitega uchumi, hali ambayo inadhihirika hapa sokoni pale ambapo mamia wamejaa wakiuza mifugo wao. Soko hili ambalo huandaliwa kila wiki huleta pamoja wauzaji na wanunuzi kutoka sehemu mbalimbali. Kwa wafugaji ni nafasi ya kupata hela za matumizi. Si rahisi hapa kumpata mtu ambaye hali nyama au hana mifugo, na hakuna dalili hata kidogo kuwa huu ni mtindo ambao umekita hapa. Jamii hata hivyo inaonekana kuwakubali wale ambao kidogo kulingana nao wamekwenda kinyume na tamaduni.
Na mshambuliaji wa kimataifa wa timu ya Genk na vile vile nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta afunga pingu za maisha kimya kimya jijini Dar es Salaam. Zawadi atakuwa hapa na habari hiyo pamoja na taarifa nyingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Mariam Omar Kanasi. Karibu tena, na sasa nampisha Zawadi Machibya katika michezo.
Na asante Mariam. Bingwa wa marathoni duniani Eliud Kipchoge anasema kesho anatumai kuthibitishia ulimwengu kuwa hakuna kikwazo kitakachomzuia kuwa mtu wa kwanza kuvunja rekodi ya kukimbia chini ya saa 2 kesho kwenye mbio za marathon mjini Vienna. Mkenya huyu mwenye umri wa miaka 34 anajaribu kwa mara ya pili kuvunja rekodi ya kukimbia kwa saa 1 na dakika 59 mjini Vienna baada ya kutofikia rekodi hiyo kwa pungufu ya sekunde 26 mjini Monza, Italia mwaka 2017. Kipchoge atasaidiwa na wachochea kasi kadhaa. Je, shinikizo la watu kumfuatilia linamtia tumbo joto?
Pressure ni mingi kutoka kwa watu wote kwa hii dunia, lakini nitajitahidi kupambana na pressure na Jumamosi nitaingia kwenye uwanja na mambo yote itakuwa sawa. Nikivunja rekodi ama kukimbia chini ya masaa 2 nitakuwa mtu mmoja mwenye ako na furaha sana, ili ya kwamba nitakuwa nime inspire wale watu wote wa dunia kupenda mbio na kuanza kufanya kujua kwanza mbio ni uhai na mbio ni jinsi ya kuishi, ukitaka kuishi kwa muda mrefu.
Na mechi za kuwania kufuzu michuano ya Ulaya Euro 2020 barani Ulaya zinaendelea tena hii leo. England inacheza na Jamhuri ya Czech mjini Prague muda mfupi ujao. Mshambuliaji wake Raheem Sterling anasema anafurahia kucheza kama mshambuliaji kwa timu yake. Hata hivyo, anahisi ni mapema mno kujiona ni miongoni mwa timu bora duniani mpaka watakapong'ara zaidi ngazi za juu. Vijana wa meneja Gareth Southgate watafanikiwa tu kufuzu michuano ya Euro 2020 ikiwa watawachapa Jamhuri ya Czech hii leo. Southgate kwa kawaida hupendelea kumchezesha Sterling pamoja na Harry Kane na ama Marcus Rashford au Jadon Sancho eneo la ushambuliaji. Kama unavyoona hapo, Ureno ni wenyeji wa Luxembourg huko Ufaransa wakiwa Iceland. Kama unavyoona pia katika jedwali, kesho Hispania itacheza na Denmark na mchezaji Sergio Ramos wa Hispania atakuwa anacheza mechi yake ya kimataifa ya 160 anakapokutana na Denmark. Jana Netherlands waliwalaza Ireland Kaskazini 3-1 na Ubelgiji ikawa ya kwanza kufuzu michuano hii baada ya kuwachapa San Marino mabao 9-0. Mechi nyingine za kufuzu michuano ya Euro 2020 ngazi ya makundi zinaendelea wikendi hii barani Ulaya. Mabingwa wa mchezo wa tenisi duniani Novak Djokovic na Roger Federer wametolewa kwenye michuano ya Shanghai Masters ngazi ya robo finali. Djokovic, mchezaji namba 1 duniani na anayetetea ubingwa wake, alifungwa na mchezaji namba 6 duniani Stefanos Tsitsipas ambaye aliibukia ushindi kutoka seti 3-6, 7-5, 6-3. Alexander Zverev alimshinda namba 2 duniani Federer. Tsitsipas atacheza na Daniil Medvedev aliyemshinda Fabio Fognini katika nusu fainali, huku Zverev atapambana na Matteo Berrettini. Mgiriki Tsitsipas mwenye umri wa miaka 21 alipoteza michezo mitatu ya mwanzo dhidi ya Djokovic ambaye ni bingwa mara 4 wa michuano ya Shanghai. Michuano ya langalanga iliyokuwa ifanyike kesho Jumamosi nchini Japani imefutwa. Mazoezi yote na michuano ya kufuzu iliyokuwa imepangwa sasa imeahirishwa kwa sababu ya kimbunga maarufu cha Hagibis kinachotarajiwa kupita eneo la michuano hiyo. Michuano ya Jumapili inategemewa kuendelea, lakini mechi mbili za kombe la dunia la raga linaloendelea Japan za kesho nazo zimefutwa. Nahodha wa timu ya Tanzania Taifa Stars na mchezaji wa kimataifa timu ya Genk ya Ubelgiji Mbwana Samatta ametumia vyema muda wake wa mapumziko wa mechi za kimataifa kwa kufunga pingu za maisha na mpenzi wake wa siku nyingi Neima Mgange mjini Dar es Salaam. Samatta ambaye yuko mapumziko huku wachezaji wenzake wengi kwa sasa wakicheza mechi za kimataifa, amefunga ndoa jana eneo la Kijichi jijini Dar es Salaam, sherehe iliyohudhuriwa na wachezaji wenzake wa Taifa Stars akiwemo Himid Mao na Thomas Ulimwengu. Hadi kufikia harusi hapo jana, mipango ya Mbwana na Neima ilikuwa siri kubwa. Naam, mamu.
Hiyo ilikuwa siri kubwa, lakini tumeipata kama kawaida yetu.
Ilikuwa siri kubwa. Ni hivyo tu katika habari za michezo.
Asante, asante sana. Na sasa basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu wa internet ambapo tulikuwa tunaangalia kuhusu Abiy kupata tuzo. Rajab Msomi anasema akapambana vya kutosha kuibadilisha Ethiopia kwa muda mfupi sana, akaunganisha watu ambao walikuwa na uhasama wa hali ya juu. Halafu naye anaitwa Ronald Muneza. Ronald Muneza anasema hongera sana Waziri Mkuu Abiy, Mwenyezi Mungu azidishe maisha yako kwa amani. Umefanya kazi ya ziada sana. Naye tunakwenda kwake Munye Longoi, anasema huwa anajiuliza ni namna gani ameweza kufanikiwa kwa kuunganisha watu. Hongera sana, viongozi wa Afrika waweze kuiga mfano. Na wewe basi pia kama ukiwa na mawazo yako yoyote unaweza kuwasiliana na sisi kupitia Twitter.
Naam, basi kwa habari hizo hatuna la ziada. Asante sana. Mimi Zawadi Machibya, wikendi njema.
Na mimi ni Mariam Omar nasema lala salama.